Nishikie, shika hii, shika hii, shika hii. Shika hii. Shika moja tu inatosha.
Wanaume
Mzee wangu hongera sana kwa kutinga fainali. Naona furaha yako sasa imerejea mara baada ya kukaa muda mrefu.
furaha ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa mara ya pili tangu mwaka 1993 tunaingia fainali mwaka 2025.
Ndio.
Ilikuwa ni mpira wenye tension kabisa. Kipindi cha pili naona wachezaji ilishaingia akili kwamba tunatakiwa kulinda goli letu. Kwa hiyo hatukucheza mpira wetu kabisa.
Ndio.
Lakini wao ni wao, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tushukuru uongozi wote, mwenyekiti, President Mohamed Dewji, bodi, management ya timu, wachezaji, technical bench na wanachama na wapenzi wote wa Simba. Na tunaomba tushukuru sana wapenzi wa South Africa na waliosafiri kutoka Tanzania, ubalozi wetu wa South Africa. This is big and this is Simba.
Na kwa miaka hivi karibuni ilikuwa mnaishia robo, na awamu hii mmefanya usajili mzuri na umerejea kwenye kazi yako ile ya usajili, ukafanya usajili bora sana. Unadhani hiki ndicho ambacho kimepelekea leo kuwa mabingwa?
Bado hatujawa mabingwa, tumeingia fainali, lakini ukweli ni kwamba huwezi ukatengeneza kikosi kizuri kwa session moja. Kwa hiyo tutaenda tena dirisha lingine la Juni, Julai, tutaongeza wachezaji wa quality ya juu kama watatu wanne ambao wakija kuungana na hawa ambao tuko nao tutakuwa bora zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nasema malengo yetu mwaka huu kwanza ilikuwa nusu fainali. Kwa sababu timu mpya, lakini tumevuka mpaka fainali na tutaenda kupambana. Sasa tumeingia fainali, wachezaji wasiwe na oga, hawana cha kupoteza.
Ndio.
Wakacheze mpira wao, wakacheze utakavyochezwa. Mimi naamini kama Mungu yuko upande wetu tutavuka. Hii mechi ilikuwa ni mechi ngumu sana. Watu walikuwa wanaona kama ni timu ya kawaida, lakini sio timu ya kawaida. Ni timu nzuri, ndio maana imewatoa mabingwa watetezi Zamalek. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu tumevuka na tuko fainali.
Na pengine maeneo yapi ya kwenda kuboresha kwenye usajili?
Sehemu mwalimu ameshasema sehemu nyingi, nafasi zote kuanzia beki, katikati na kule mbele, katikati kwa maana hapa nyuma na pia kule kwenye attacking, viungo pia na mbele. Kwa hiyo tutaangalia, lakini mwalimu kwa sababu ndiye na project yake ataweza kutuguide kuweza kujua ni kwa jinsi gani ambavyo tutaimarisha kikosi chetu. Lakini kwanza tucheze fainali, Mungu akijalia tuchukue kikombe.
Lakini kwenye friji bovu mimi nimekuwa nikigusiwa gusiwa kwamba kuna bwana mdogo anaitwa Musa Conte, alikuwa anacheza Sfaxien, sasa hivi yuko Sfaxien pia, timu ya taifa ya Guinea, anacheza mido pale. Lakini pia Feisal Salum, kuna kiu ya kuwakata mashabiki.
Hiyo ni siri za klabu. Usajili ni vita, hatuwezi kutoa lolote kwa sasa hivi. Lakini kama unavyojua Mo Dewji president wa Simba hashindi chochote katika kuimarisha Simba yake.
Lakini wanaotajwa wanaweza kawa kwenye meza yako.
Siwezi kujua, naomba nisitoe siri, niishie hapa hapa.
Mbona umefurahi zaidi ulivyosema Feisal?
Nimefurahi tu.
Feisal pia.
Mchezaji mzuri, kila mtu anajua Feisal katika local players is the best player. Kwa hiyo ndio maana nimefurahi.
Lakini wewe ni mafia, naambiwa ukitaka mtu yote unaweza.
Hapana, hapana. Hapana, yule mchezaji ana mkataba na Azam, kwa hiyo siwezi kumzungumzia.
Leo una furaha sana.
Sana sana sana.
Wewe unaweza ukaongea ukapitiliza.
Sana sana. Yaani sasa hivi kwanza akili yangu haijakaa sawa.
Akili ja?
Baadaye sasa ndio itakaa sawa.
Unaambia nini wana Simba waliosafiri okea Dar es Salaam hadi hapa?
Wafurahi sana, wameweka historia, wamekuwa sehemu ya historia, wameshuhudia Simba ikiingia fainali.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, anazungumza na Simba, lakini kwa uchache tunasikia kutoka kwake. Najua kila mmoja ana shauku kubwa sana leo ya kufurahia hiki ambacho kimetokea. Kama mimi mzee wa friji bovu, furaha nilionayo ni kubwa sana. Kuwa mwandishi wa kuripoti michuano hii, kuingia kwenye historia ya Simba kuingia hatua ya fainali na mimi nikiwemo, kwangu ni furaha kubwa sana na ninafurahi kweli kweli. Lakini leo viongozi wao wanapaswa kuzungumza zaidi, alafu mimi baadaye ndo nitakuja kuchambua. Wakati anaendelea kuzungumza hapa, kumbuka pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mchango mkubwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, hongera sana.
Naam. Asante, asante.
Imekuwa furaha kubwa. Mwanzo ulikuwa unashikilia roho kama ilikuwa inachomoka upande huku, inachomoka unarudisha.
Mechi ilikuwa na pressure kidogo.
Ilikuwaje? Ndio.
Bahati nzuri tulikuwa tumetangulia na goli la nyumbani lile, kwa hiyo likatubeba kwenye hii na anyway, mechi labda mwalimu alikuja na plani ya kulinda goli letu na imefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, imefanikiwa yenyewe, lakini na tumekuwa na bahati kwenye matukio kadhaa pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo
Tukio lipi ambalo pengine lilikuwa la kushtua?
la kustua moja la goli lao, lakini pia walivyoweka tuta na baadaye yote akayafuta, akafuta tuta, akafuta goli.
La tena. Ndio.
Kwa hivyo Ilikuwa kidogo roho initoke, ilikuwa hapa mdomoni.
Na Simba wanafika fainali, wanaandika historia nyingine tena, kitu ambacho mlikuwa mkisubiria. Na wewe hasa kwa upande wa wizara umekuwa sako kwa bako na Simba, umesafiri Tunisia, umeenda Algeria, kila kona umeenda, na leo umekuwa kwenye historia hii. Unaweza kuelezea vipi kwenye wizara?
Hili ndo lengo. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipotukasimia madaraka ya kusimamia sekta kadhaa ikiwamo ya michezo, hili ndo lilikuwa lengo, kuhakikisha timu yetu ya taifa, vilabu vyetu vinafanya vizuri kimataifa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ni faida kubwa yanapatikana kwa timu zetu kufanya vizuri, zikiwemo timu za taifa za michezo mbalimbali na za madaraja yote, kuanzia timu ya taifa kubwa unayojua under 23, under 20, under 15, under 17, timu za wanawake, timu za beach soccer na vyote unavyoona sasa hivi tunafanya vizuri, hakuna mahali ambapo tumepasahau moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hivyo hili ndio lilikuwa lengo la Mheshimiwa Rais, kuona kwamba timu zetu zinafanya vizuri na sisi tumelisimamia. Haya ni maono yake na sisi ni wabeba maono ya Mheshimiwa Rais, tunayatafsiri kwa vitendo, na nichukue fursa hii kumshukuru sana.
Ndio.
Hata hii safari ya Simba, Mheshimiwa Rais ndo amelipia usafiri, amelipia hoteli, amelipia chakula cha klabu hii, na alituahidi kwamba timu ikiingia fainali investment kubwa zaidi itafanyika ili kuhakikisha angalau Simba, uongozi na timu inakuwa ina worry kuhusiana na kushinda mchezo wao na kuwa mabingwa kwa mara ya kwanza hapa Afrika kwenye kombe lolote linalohusisha ngazi za vilabu.
Ndio.
Na haya mengine serikali itayabeba kwa sababu hili sasa ni jambo la kitaifa, hii ni operation ya kitaifa.
Leo goli la mama halikuwepo na mlikuja na kibunda, pengine kipi cha kuwafuta machozi na kuwapongeza Simba?
Ngoja nijadiliane kwa sababu maelewano nchi kavu, baharini watu wanaenda kuvua. Tulishakubaliana kwamba goli ndo litalipiwa, lakini ngoja tuone, niwasiliane na wenzangu nione tunaweza kufanya nini.
Ndio. Lakini mheshimiwa, kwa uchache, Simba amekuwa akipata ukakasi na ugumu kwenye viwanja vingine tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni fainali na watu wengi wanatamani zaidi Simba abebe ubingwa. Uwanja wa Mkapa umekuwa na faida zaidi kwao. Pengine kipi unaweza kuelezea?
Tumefanya marekebisho mahali baada ya nusu ya kwanza, mechi ya kwanza ya nusu finali kulikuwa na matatizo, tukaufunga uwanja sisi wenyewe na tukafanya marekebisho kwa mujibu wa matakwa ya CAF.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo marekebisho yale sasa hivi yamefikia hatua za mwisho mwisho. Kwa hivyo tutawaita tena CAF waje kuangalia tuone kama tunaweza kuutumia. Kitu kimoja ambacho nataka kukiweka sawa ni kwamba sisi tunafanya ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa ukarabati wake haukuwa unahusisha pitch.
Ndio.
Ulikuwa unahusisha majukwaa, tunabadilisha viti, tunabadilisha mfumo wa umeme, tunabadilisha mfumo wa hewa, air condition zile, mfumo wa mawasiliano, yale ma screen, kila kitu, sound, vitu vingi tunafanya.
Yeah.
Lakini haukuwa unahusisha pitch, na pitch walitengeneza CAF wenyewe walipokuja kuchezesha mechi kati ya Simba na Al Ahly ile ya AFL kama unakumbuka.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo wakatengeneza pitch, waliwekeza, wakawaleta wataalamu wao, wakatengeneza pitch na wakatuambia inaweza kutumika kwa miaka miwili. Ambapo miaka miwili ni maana yake mpaka angalau tumalize CHAN, sisi ndio tutaingia kuitengeneza tena.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya marekebisho ili pitch iruhusu kuchezeka. Lakini marekebisho ambayo tulikuwa tunayafanya huku nyuma kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa hakuwa anahusisha pitch.
Oh yeah.
Naona watu wengi wanasema sema lakini hawakuwa wanajua.
Wanaandika andika sana.
Kwa hivyo nafikiri hatukui communicate sawa sawa, lakini huu ndio ukweli wenyewe.
Kwa hiyo kufikia tarehe 17 kwa sababu itakuwa na mechi lakini pia itakuwa away, then baadaye inakuwa tarehe 25. Mambo yanaweza kawa sawa.
Mambo yanaweza kawa sawa hata hii wiki inayofuata tu.
Wow.
Yeah, kwa hiyo tuko vizuri.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana
Huu ushindi una dedicate kwa?
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, timu ya kwake na Watanzania wote, hasa wana Simba.
Wow, mitano tena. Ndio. Baraka na Simba leo wametinga hatua ya fainali. Na leo jana wakati unaojua uliongea maneno makali sana watu wakakuchukulia tofauti. Leo fainali Simba hawa hapa. Unaweza kuelezea vipi na jezi yako ya mnyama?
Niseme nini tena? Si tumeshinda, tumekuja kuiwakilisha nchi. Hizi sio baraka zetu, ni baraka za Mama Samia.
Ndio.
Asante.
Unaondoka?
Niseme nini? Wanasema wataalamu, usiongee ukiwa na furaha sana au hasira sana. Na furaha sana.
Oh, Simba amefuta ile kunyanyaswa, maana Yanga alifika fainali.
Hatunyanyaswi na sisi tunachukua hili kombe. Tumewaambia tunachukua hili kombe.
Mtachukua? Ninyi ni wakubwa.
Sisi tunachukua hili kombe. Simba!
Nguvu moja.